Atibatia kateka. Eh? Atibatia kateka. Ah. Atibatia kateka, batia kateka, batia kateka. Sitaki tena madem mama, tabia yako nimeisoma kwenye
Msanii wa miondoko ya Afro Pop na culture kutoka nchini Tanzania, Mankasu, anayefanya muziki wa kuelimisha, kuburudisha na kufurahisha, ameachia kichupa chake kipya kabisa alichokitambulisha leo hapa EATV, kichupa kinachokwenda kwa jina la Akateka. Mankasu ameambia E-Newz kuwa kichupa hiki ni cha kwanza kwake kukiachia na kimefanyika mkoani Mwanza na audio kufanyiwa kazi chini ya producer Nas B katika studio ya Pamoja Records. Upekee wa kazi hii unakuja katika lugha zilizotumika ndani yake, kikiwepo Kiswahili, Kihaya na Kijita ambalo ndilo kabila lake. Msanii huyu anafukuzia ndoto za nguli wa miondoko ya Afro Pop wa Zimbabwe Oliver Mtukudzi aka Tuku pamoja na One Star hapa nchini. Amewasihi mashabiki nchini kuthamini muziki wa kiutamaduni, kwani lengo lake haswa ni kuuwakilisha muziki huu barani Afrika, na atarajia kutoa wimbo wake mpya Goma utakaokuwa tayari kabla mwezi Januari. Pata kichupa hicho kipya kabisa Akateka, kikiwa na maana binti anapika, kutoka kwake Mankasu. Chezea mjita wewe, Akateka kitu iko.
Atibatia kateka, batia kateka, batia kateka. Tabu zote nilizopata, hizo zote zitapita. Mwaminifu kumpata, amani katu nilisota. Akademu kaminifu, oh, hata mimi najisifu. Nataka nikaoe, oh, nyumbani kwetu wakajue. Harusi kubwa ifanyike, tarumbeta zisikike. Kumbe bado kanapika, oh. Turudi kwanza nyumbani kado, mambo yote yatakuwa gado. Atibatia kateka. Eh? Atibatia kateka. Ah. Atibatia kateka, batia kateka, batia kateka.
B-Man, mkali wa muziki wa Tanzania ambaye anafanya kazi zake chini ya lebo ya The Love Child ya Wyre kutoka Kenya, yupo katika hatua za mwisho kabisa za upigaji picha za video katika remix ya kazi hii kali kabisa. Baadhi ya wasanii ambao watashine ndani yake ni pamoja na Wyre mwenyewe, Banana Zorro, Dulayo, Steve R&B na wengineo kibao. Tumsikilize mwenyewe anasemaje hapa.
Project yangu ya Embe Dodo ni wimbo ambao ulikuwa unajitosheleza. Kwa hiyo nikaona kwamba usiwapite mashabiki wangu hivi hivi, nihakikishe kwamba nafanya kitu kingine ambacho kitaendelea kuweza yani Embe Dodo iendelee kukaa kwenye masikio ya watu. Ndo nikaamua kuweza kuchukua jukumu kama hilo kuweza kufanya remix. Project nafikiri mwezi huu wa 12 kwenye tarehe 20 hapo, 20, 25 kitu kitakuwa kiko tayari. Alafu pia kwenye upande wa production itakuwa imehusika Love Child Records pamoja na Grandmaster Records. Kwa upande wa Kenya yuko Wyre, alafu atakuwepo Dij pia. Kwa upande wa Tanzania Steve R&B, Banana, Dulayo na Jordan na Jediel. Yeah. Kwa ujumla tuko wasanii 8.
Onyesho kubwa la mavazi Afrika Mashariki, Swahili Fashion Week mwaka 2013 inatarajia kuanza rasmi kwa kishindo kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi huu katika hoteli ya Golden Tulip jijini Dar es Salaam. Tukio hili kubwa litahusisha mauzo ya bidhaa mbalimbali zikiwemo vito pamoja na nguo wakati wa mchana na maonyesho ya mitindo kutoka kwa wabunifu mbalimbali wa Afrika Mashariki na Kati wakati wa usiku. Jipatie tiketi yako Epido Masaki, Golden Tulip Hotel, Zuwain, Century Cinemax Mlimani City na katika mtandao wa www.tiketi.co.tz kwa shilingi 25,000 tu, na mlangoni siku ya tukio tiketi zitauzwa kwa shilingi 35,000. Jipange kwa sehemu ya tukio hili la kipekee lililosheheni kila aina mitindo ya nguo na vito la Swahili Fashion Week. Mambo ya fashion. Usikose.
Ni wewe unaonifanya naimba, ni wewe si mpofu wa kupapasa, bayana jema wavijua. Yo, amini hapa unatazama EastAfricaTV na E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha, au sio? Baki hapo hapo.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifo au Nyali Z na kuzima Z. Katika Alpha 5 kuna Baby Dramas mapacha wamepigilia shade zao za nguvu, wamependeza matwins. Wanasema hapa ni twins hapa, wanapa hayo wanafunzi wote waliomaliza form 4 mwaka 2013, especially Lord Baden Bagamoyo. Hala, thank you my heart ladies, eh? Those are the twins, eh? Mko vizuri. Kuna Dashosti hapa anaitwa Lucy pande za Kariakoo na hapa Hala 5 watoto wa airport na wafanyakazi wote wa EATV Hala 5. Washikaji, mmesikia salamu za kutoka kwake Lucy pande za Kariakoo, anatusalimia EATV. Asante sana Lucy Dashosti. Brother mwingine anasema kwa jina naitwa Niki, napenda kwa pai jamaa zangu na ndugu wote waliopo Sanjaranda, Singida, Itigi wa kwanza kabisa, rafiki kipenzi Bland na Itigi Secondary, Madogo Janja, Kati Zenza, Edwini, pia mama na baba Mawam, nawaambia nawapenda sana. Thank you very much Nikki. Kuna brother mwingine sasa nimetokelezea kama kawa jamani, real model Benny Kalonga, big up sana Kalonga's family, Nyalifa tisha sana kaka, big up. Thank you Dr. Tisha, tunaendeleza kuwakilisha, au sio? Kuna shabiki huyu katoa la 5 yake ya mkono tu kapiga picha. Anyway, anasemaje? Hai, napenda kuwapongeza EATV kwa kutuelimisha vijana. Eh bwana, hiyo imefika, tumepokea vizuri kwa mikono yetu miwili. Katika video la 5 yetu kwa siku ya leo, it's me Dominic Chezeir Nyalifa, ni noma. Asanteni sana kwa picha zenu jamani, mnapendeza wote. Zi.
Ya, kama kawaida unaangalia East Africa Television in News with Dominic Nyarifa. Kama kawaida, my name is James Baraka aka JB, bila kumsahau Robi One, Ansi Boy, Gangster of Love, Yona Boy, Mudidizo kama kawaida, baba wale ndo boys kama kawaida baba, bila kumsahau Nayona.
E-Newz.